Why does God wants to talk to you? Number one, because you are his child. Number two, because he wants to lead you. He wants to instruct you. He wants to teach you. Anataka kufundisha, anataka kuelekeza ili usikosee, ili usiingie kwenye matatizo.
Amen.
Haleluya. Na namba tatu na mwisho, na nitaishia hapo.
Amen.
Kwa nini Mungu anataka kusema na wewe? Kwa nini Mungu anataka kusema na wewe? Mungu anataka kusema na wewe kwa sababu hataki uishi maisha ya kutegemea madalali. Hataki uishi maisha ya kutegemea mtu kati. Mungu hataki uishi maisha ya kutegemea madalali wa kiroho. Mungu hataki uishi maisha ya kutegemea mtu kati. Mungu anataka ujifunze kumsikia wewe mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema pazia la hekalu limepasuka. Kila mmoja wetu ana access ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Mungu anataka uwe Mkristo ambaye hautegemei madalali wa kiroho, watu ambao wanakuja kwako wanakuambia God said, God said, God said, God said. Okay, God said, you heard him. What is he telling me now? Mungu anataka uwe Mkristo usiyetegemea madalali. Dalali anaweza kuwa nabii, dalali anaweza kuwa madalali. Kuna watu wamejiweka kwenye makanisa kama vile they are the only people that they can hear the voice of God. Lie from the pit of hell. Lie. Lie. Uongo. Kuna watu wana act kama vile ni wao tu ndio Mungu anasemaga nao. Ni wao tu ndio Mungu anawasemeshaga. Uongo. Na muiweke kwenye social media. Mungu anaweza kusema na kila mtu. Na kila mtu anaweza kumsikia Mungu. Na hao ndio Wakristo tunaowatengeneza. Mtu anakuja hapa anashika mic anakubabaisha babaisha, ninaona Bwana amesema. Unaanza kutetemeka hivi. Mtu anakuja anakuambia wewe unaitwa Steve, unaanza kutetemeka. Professor, professor hii papa. Kwani wewe hujui kwamba unaitwa Steve? Unatetemeka nini? Wewe hujui kwamba unaitwa Steven? Unachotetemeka ni nini? Mtu anakuja anasema I see ko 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 ko. Yes sir, yes sir, yes sir. My father, my mother is called Confrida. Okay, after seeing ko ko ko, what's next? Sina kazi, sina kodi ya nyumba, sijaolewa mimi nataka mume, sina watoto. What's next? Give me the solution of my problems. Give me the solution. We want solutions. Hatutaki michezo kwenye madhabahu. We want solution. Watu wanaingia kwenye nyumba za ibada, wana matatizo, wana maumivu, wana machozi.
Hey! Hey!
We want solution.
Hey! Hey!
We want solution.
Amen.
Sio unashika microphone and you're pretending as if you're the only one hearing God. Pazia la hekalu limepasuka.
Amen.
Everybody can hear God.
Amen.
Kill me if you want to kill me. Everybody can hear God.
Amen.
Wasitubabaishe hapa.
Amen.
Wasitusumbue sumbue hapa.
Amen.
Listen, you have a direct access to God.
Amen.
Yes, you have it.
Amen.
Hear God on yourself, on your own, hear God.
Amen. Amen.
And then come to me as your pastor and niambie, Mama, this is what I've heard God. Can you help me confirm?
Amen. Amen.
So I will confirm what you have heard.
Yes.
I will confirm what you have heard now.
Amen.
Usiwe ni Mkristo ambaye unategemea madalali, unategemea madalali. Yaani udalaliwe nyumba, udalaliwe mume, udalaliwe mke, na sauti ya Mungu udalaliwe. Why?
Hallelujah.
Why? Na kwa sababu wengine ni madalali, wanakulipisheni na hela. Wewe si umewahi kuona madalali akitaka kupeleka kwenye nyumba ili akuonyeshe nyumba anakuambia 20,000?
Yes.
Kuna Wakristo mnalipishwa na hela ili kudalaliwa kusikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
To hell with their voices.
Hallelujah.
To hell with their voices.
Amen.
You can hear God on yourself.
Amen.
Mtu asikubabaishe kwa sababu anashika microphone.
Amen.
Tuna majambazi mengi wanaosimama kwenye madhabahu. Tuna wazinzi wengi wanaosimama kwenye madhabahu. Tuna wauaji wengi wanaosimama kwenye madhabahu. Wana vipawa, they have charisma, but they don't have character.
Yes.
They have the gifts of the Holy Spirit, lakini character zero.
Hallelujah.
Wanatumia maandiko, wanatumia microphone kudanganya na kupotosha watu.
Yes.
You can hear God on yourself.
Amen.